Tuelekea hadi kaunti 001, kaunti ya Mombasa, ambapo tunaarifiwa kwamba wabunge wamerejelea vikao vya kongamano la kuwapa mafunzo kuhusu kamati mbalimbali.
Na kikao hicho kilitazamiwa kufunguliwa rasmi na naibu spika Gladys Boss Shollei. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki yuko maeneo ya Mombasa, tufahamishe mengi, maanake imekuwa ni siku ya mengi, vuta ni kuvute, lakini hatimaye hapo jana kidogo afueni ikapatikana. Hali ikoje asubuhi ya leo?
Asante sana Rashid, ni kwamba hali ni shwari katika ukumbi huu ambapo tunataraji kwamba wabunge watakuwa wanaendelea na vikao vyao baada ya kutibuka siku ya Jumatatu. Kwa sasa tukiwa katika ukumbi huu kwamba unaweza kuona kuna baadhi ya wabunge tayari wamekwisha fika ili kuweza kuendeleza vile vikao baada ya ile sintofahamu kuweza kutatuliwa hapo jana baada ya spika wa bunge la kitaifa kuweza kufika katika sehemu hii na kuweza kutatua mzozo huo. Kwa sasa basi nipo na baadhi ya wabunge kutoka maeneo ya magharibi pia wamewasili katika eneo hili. Mheshimiwa Caleb, tueleze labda ratiba ya leo inakwenda namna gani?
Asante sana. Kama unavyotazamia huku tumeanza vikao kirasmi. Tulianza jana baada ya spika kutuletea ujumbe ambayo iliridhisha wabunge na wakasema wacha, kwa sababu tuko na jukumu la kufanyia wananchi kazi, tutafanya tukingojea matokeo ya ujumbe hiyo. Lakini labda wengi wako hapa, lakini shingo upande, kwa sababu kwa upande mwingine ni lazima wakamilishe kikatiba shughuli zao za kibunge, na pia upande mwingine ni lazima watetee wananchi, na kumbuka kwamba ni wananchi ndio wametuleta kwa hii bunge kuwatetea. Na ile jambo tulifanya Jumatatu, Jumanne ni jambo ambalo lilikuwa la maana sana, na katika historia ya bunge tumeungana kutozingatia mpaka ya vyama na tukakuja pamoja kushughulikia masuala ya wananchi. So kwa hivyo tuko hapa, tumerejea leo, tutakuwa kesho pia, kesho kutwa hadi tutavyo tukiendelea kungojea matokeo kama watakuwa wameridhisha wabunge kwamba ni lazima wapeane pesa za CDF kiwango cha 50% ndio tuweze kupeleka watoto shuleni.
Labda kufikia sasa fedha zimeingia kwenye akaunti za CDF.
Na kufikia sasa tuliambiwa kwamba wamepeana karibu 8 billion maybe yesterday and today. So tunataka tungoje kama tukifika Monday itakuwa imefika hiyo 35 million every constituency ambayo tuliambiwa, na hiyo itatuwezesha kuanza safari, na sio ati hiyo ndio kikomo, hiyo ni mwanzo tu, ndio sasa itupe nafasi ya kwenda constituency kufanya kazi, lakini waendelee kuongeza, wasituambie kwamba nchi haina pesa na idara zingine zinaendelea. Kuna complaint kwengine, itakuwaje tu ni CDF ndio ambayo inakuwa affected hata kama hakuna pesa? Ni vyema basi hiyo ukosefu ionekane katika idara zote. So hatuwezi kubali hiyo kisingizio ya kutokuwa na pesa, kwa sababu hakuna idara zingine zina complain, ni sisi tu watu wa CDF ndio imekuwa affected.
Asante Mheshimiwa Emmanuel Lwangu, kwa upande wako labda kwa manufaa ya mtazamaji na pia wale ambao wa Kenya, umuhimu wa ile kongamano hususan kuweza kujua mengi yanayofanyika katika kamati mbalimbali.
Shukran. Mimi nitazungumza kama mwenyekiti wa kamati ya PIC inayohusika na masuala ya administration, agriculture na social. Kwangu haswa jana nimeridhisha sana na wabunge wenzangu kukubali kuanzisha mkutano, na tuliweza kuangazia nchi mbalimbali. Kukakuwa na yule mnenaji kutoka Uganda, ule wa kutoka Malawi na ule wa kutoka Ghana. Akaweza kutupatia kule kwao wanafanya kazi namna gani. Leo hii tutakuwa tunaangazia sasa Kenya hapa nyumbani. Sisi kama wabunge ambao tunaketi katika kamati hiyo tutakuwa tunafanya kazi vipi? Kwa hivyo tutaletewa hapa hivi leo mifano mingi sana ile makadirio ya miaka zilizopita, tuangalie hesabu zake, tuweze kuona vile kamati zitakuwa zinaongozwa, haswa kamati yangu ya Public Investment Committee. Kwa hivyo ninafurahi na nina furaha kwamba wabunge wamekubali tuendeshe shughuli hiyo. Hata hivyo pia naungana na mwenzangu naibu wangu Mheshimiwa Caleb ambaye ni naibu mwenyekiti kwamba mambo ya CDF ni mambo yenye lazima sisi wote tuungane, kwa sababu Wakenya ambao tunawakilisha Kule kama sehemu yangu kule Navakholo 100% rural, hakuna pesa, wanategemea CDF. Kwa hivyo ni vizuri na serikali ihakikishe kwamba hiyo hela imekuja.
Asante, macha tumpate Paul Katana pia. Kwa upande wako labda mtakwenda kutumia vipi muda uliosalia kuhakikisha kwamba muda mliopoteza pia umekuwa haujapoteza kabisa, umekuwa pia na manufaa ili Wakenya wasipoteze senti ambazo zinatumika?
Wacha mwanzo nichukue nafasi hii nimshukuru Spika wa Bunge la Kitaifa ambaye baada ya kuona kwamba kulikuwa kuna vuta ni kuvute akaingilia jambo hili la swala la CDF na kwa sasa suluhu imepatikana. Vile na wabunge jana mchana walianza vikao na vitaendelea si mchana peke yake, hata masaa ya usiku, ili tuhakikishe ule muda ambao ulikuwa umepangwa tunaukamilisha. Kwa hivyo tuko sawa na tunashukuru kwamba hili swala nyeti ambalo lilikuwa linatupiga tumbo joto, tumeambiwa kufikia wiki ijayo tutakuwa tumepata, kama kila mjumbe atakuwa amepata takriban ya milioni 35 ambao tunaweza kufanya watoto sehemu, baadhi ya watoto, sio wote, kwa sababu tunataka kama kwangu mimi nataka kama milioni 50. Tutafanya wale ambao wanaenda kuanzia kidato cha pili mpaka cha 4, alafu pia baadaye tuwasaidie wale ambao wanaingia kidato cha kwanza. Kwa hivyo tunataka kuambia wananchi yale mambo tulikuwa tunafanya si kwa manufaa yetu sisi, ni manufaa yao na watoto wao. Sasa tukipiga kelele, na tunawashukuru wananchi ambao walituunga mkono kwa swala hili. Kitu tunasema swala la CDF lisiwekwe siasa, kwa sababu CDF tangu ianzishwe takriban miaka 25 iliyopita imeweza kusaidia wanafunzi wengi kupata elimu. Kama kwangu eneo bunge langu ni eneo bunge la maskini. Saa hii watu wengi hawana ajira. Mvua yenyewe kwa miaka mitatu mfululizo hatujapata mvua. Sasa chakula pia ni hapa. Sasa wazazi wanang'ang'ana kupata lishe, tena wang'ang'ane kupata nini? Kupata pesa za karo za shule. Sasa msaada mkubwa ni CDF. Kwa hivyo sisi tutasimama pale pale, ikifika wiki ijayo kama hawajafanya tena, sisi tutatulia pale pale.
Masuala kama yapi mnakwenda kujadili kwa manufaa ya mtazamaji?
Sasa hii vikao ni kusaidia wajumbe katika hizi kamati zao. Kama mimi niko katika kamati ile inaitwa Public Investment Committee, Commercial and Energy. Hii ni kamati ambayo inasaidia serikali, tunachunguza serikali inawezeka namna gani pesa zake, na pia tunafanya ukaguzi wa hesabu za serikali. Niko pia kamati ya mashamba, tunaweza kusaidia wananchi wale ambao wamedhulumiwa mashamba yao na nini, kuhakikisha kwamba wanaregeshwa. Kwa hivyo ni umuhimu wabunge wafanye vikao kama hivi.
Na kwa wajumbe ambao labda ni mhula wao wa kwanza, ni nini wanaweza kujifunza kwa induction kama hii?
Watajifunza jinsi yao sasa utendakazi wao katika miaka mitano ambayo inakuja, na pia inawapatia nafasi ya kusikiza wajumbe wengine kutoka mataifa kama vile tumeona wengine kutoka Uganda. Tunabadilishana mawazo. Kwa hivyo wakitoka hapa watakuwa wameelimika na kila mtu atakuwa yuko tayari kufanya kazi yake sasa.
Asante sana. Ni Mheshimiwa Paul Katana kutoka eneo bunge la Kaloleni akisema nasi kuhusiana na hili kongamano ambalo tayari wanasema wapo tayari kuendelea, na hapo jana waliweza kupata mengi kutokana na baadhi ya wajumbe kutoka taifa jirani la Uganda. Hii leo ikiwa ni zamu ya wale wajumbe wa Kenya kuweza kupiga msasa baadhi ya kazi na pia makadirio ambayo yameweza kufanywa na hapo mbeleni na serikali, ili kuona ni mifano ipi, wapi waliweza kukosea, wapi wanaweza kutia jeki kidogo kuhakikisha kwamba kazi za bunge zinaendelea na wale wabunge wapya pia waweze kufahamu ni kipi ambacho bunge la kitaifa linafanywa na majukumu yaliyoko chini ya kamati zilizoko hapa katika kaunti ya Mombasa kuweza kuhakikisha kwamba kazi hii imeweza kukamilika ifikie hapo Jumamosi. Maanake ilikuwa ikamilike Ijumaa hapo kesho, lakini wameongeza siku moja ili kuhakikisha kwamba wameweza kufanya kile ambacho kinahitajika katika kaunti hii ya Mombasa. Rashid na Lulu.
Naam, bila